Maiki
Bwana William, mambo vipi?
bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na neema, hatimaye tumevuka.
Na kweli naona kuna t-shirt imeandikwa tunavuka.
Hii niliprinti tangu asubuhi kwa sababu nilikuwa na imani na timu yangu, nilikuwa na imani na chama langu Simba Sport Club, japokuwa mechi kwa mtazamo watu wengi walitukatia tamaa kutokana na yale matokeo ambayo yalitokea kule Suez Canal ya goli 2. Lakini mwanzo nilisema kabisa kwamba hii timu kama inaweza kuitoa Simba, basi Simba itakuwa ni ujinga wetu wenyewe tumeweza kutolewa. Moja kwa moja ukiangalia hata kule tu, japokuwa tulifungwa, jamaa walipiga on target 2. On target 2 moja kwa moja ukiangalia ilikuwa zigo la lawama tunampelekea golikipa Pin-Pin Camara ambaye leo ameenda kufuta makosa yake. Ya Suez Canal tunayaacha, leo tunaangalia ya Benjamin Mkapa. Mimi kwa upande wangu mechi ya leo ilikuwa ni ngumu kwanza kimtazamo, ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu ni ngumu sana kwenda kumfunga mtu zaidi ya goli 3. Ufunge la kwanza yeye anakuangalia, ufunge la pili, lakini unaona kuna muda walikuwa wanakuja na wao wanatuletea pressure, lakini tunawashukuru wachezaji wetu walionekana bado kuwa imara, wakacheza kitimu, tukaenda kuvuna magoli 2. Nadhani kipindi cha kwanza kile kile tulikuwa tunaweza kumaliza walau magoli 3, lakini nadhani umakini tu wa wachezaji ukakosa. Lakini tunashukuru Mungu, all in all, baada ya dakika 90 Simba tumeibuka washindi na kwenda kwenye hatua ya nusu finali. Walau hata tukitoka nusu tuitwe mwaka nusu, lakini mwaka robo lilikuwa linakosa hadhi kwa sababu ni jina ambalo tumeitwa zaidi ya miaka 6. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu na furaha sana sana tena sana. Na pia tunawapongeza wachezaji wetu, wamepambania bendera ya Simba na taifa kwa ujumla, kwa sababu ndio mwakilishi pekee kwenye haya mashindano. Japokuwa wengine walikuwepo walijaribu lakini wametolewa. Kwa hiyo moja kwa moja man of the match kwa upande wangu ni Pin-Pin Camara.
Pini Kamara.
Pin-Pin Camara inatakiwa tumpe jina la ni mashine, tumuite
Kweli tumeiona Spider.
saving penalty machine. Nadhani kwenye naam, ndio Spider-Man sasa hivi.
Saving penalty machine.
Saving penalty ni mashine ya kusevia penalty. Kwa sababu amefuta makosa yake kwanza. Alafu pili nadhani kwenye trending zake yeye na kocha wake wa magolikipa waga anamfungaga hivi kitambaa. Alafu anadaka gololi gizani usiku. Ameenda ametuonyeshea hapo mpira hauchezi chumbani. Wote tumeona pale ubora wake. Ameenda amedaka penalty mbili ambazo zilikuwa ni muhimu sana. Kwa hiyo moja kwa moja kwa upande wa leo, man of the match ndio yeye. Tunawapongeza kocha wetu ambaye ni Fadlu. Kwanza alikuwa kabla ya mechi alikuwa na kauli za kishujaa. Yeye alisema mimi kwa Simba na mkataba wa miaka 4, lakini kama sitoweza kuwapeleka Simba daraja la juu ambalo hawakuwahi kuvuka, mimi nadhani kwa upande wangu nitaaga kesho ili kusudi nirudi nyumbani kwangu. Kwa hiyo moja kwa moja tunawapongeza, wameweza kuongea lugha moja, yale makosa ambayo yalitokea kwenye nani kule Suez Canal leo wameweza kuya convert yakaenda kuwa mabao. Kuanza kwa striker wa kinaniu Dese Mukwala imeongeza kitu kikubwa sana. Tunaona Leonel Ateba bado anaonekana ni mzito sana, anakuwa hayuko sharpness kwenye enda kufanya maamuzi. Pengine mechi hii hapa ilikuwa ni nyepesi zaidi kwetu kule Suez Canal tungeweza kupata walau hata goli moja, lakini Leonel Ateba alionekana mzito, alionekana kuzichezea nafasi. Kwenye haya mashindano ubora wa wapinzani hauwezi ukakupa wewe nafasi zaidi ya 3. Tumemwona huyo Al Masry. Of course ile Stellenbosch akifuzu au Zamalek hawezi akakupa kwa ubora wake zaidi ya nafasi 3. Kwa hiyo moja kwa moja kocha pia anatakiwa aboreshe zaidi kwenye eneo zima la mwisho lile la ushambuliaji ambalo ndio kila kitu kwenye haya mashindano. Wenzako wanaweza wakapata goli hilo moja, ndio maana hata kule uliona walivyopata goli moja au Al Masry hawakushangilia sana, lakini walipopata goli la pili wakajua mechi tumefanyaje, tumeimaliza. Kwa hiyo tunaenda kucheza labda na Zamalek au hiyo Stellenbosch kama itaweza ikafuzu. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu sana. Simba anatakiwa wazichezee sana zile nafasi ambazo wanazipata wazifanye zile goli. Kama kadirisha kanaruhusu kwa usajili waweze kutuongezea striker. Bado Simba inaonekana ina shida sana kwenye eneo zima la ushambuliaji. Bado naniu Kibisawala anaonekana anatumia nguvu kubwa sana kwenda ku press.
Okay, sawa, shukrani sana William.
Asante sana.